Bwana Karimu, Simba walipewa tuzo na CAF ya mashabiki bora Afrika. Baada ya ile mechi na ile vurugu, kuna namna yoyote CAF wanaweza kaanza kuwachukulia Simba kama vile ni mashabiki ambao labda tuliwapa kimakosa tuzo ile ya mashabiki bora Afrika?
Unajua, kwanza mimi nataka nikwambie Gervas, yani kitendo alichokifanya Simba wamewakatisha tamaa sana viongozi wa CAF, viongozi wa TFF mpaka viongozi wao wa Simba Sport. Kwa sababu Simba Sport maybe wametoka kupata tuzo juzi ya mashabiki bora. Umeelewa vizuri? Imagine kesho kesho kutwa wanakuja kufanya vurugu afu pata picha wameshinda. CAF atajiuliza, je, wangekuwa wamekosa matokeo kwa staili ile ambayo wamekosa Waarabu ingekuweje? Ina maana kwamba wenyewe CAF wanajitathmini, wanaona tulifanya makosa, kwamba makosa tuliyoyafanya kwenda kumpa mtu zawadi. Lakini mimi nakwambia Gervas, mtoto mleavyo ndio akuavyo. Huyu ndivyo alivyolelewa tangu kipindi hiko na TFF na serikali, kwa sababu huyu kung'oa viti hajaanza jana, hajaanza juzi. Huyu kila siku anang'oa viti.
Anapigwa faini lakini
Inaonekana sasa faini ameizoea.
Afanyeje sasa?
Mimi nataka kwanza huyu, kwa sababu sasa hivi swala liko CAF. Unajua huyu matukio yote anayafanya yakiwa ndani. Yaani alikuwa anaiba, anamuibia babake na mamake. Sasa hivi ameiba kwa jirani. Nataka nijue jirani akishaibiwa hasira zake zinakuweje. Mzee lazima uchomwe moto tu. Hakuna mjadala. Yaani huyu serikali na TFF watapata taarifa kupitia kwa jirani. Jirani CAF, sikakanyaga mikono ya CAF. Yes, mtoto pendwa ataenda kuonyeshwa upendo ukoje. Mtoto anapomchukia mzazi anapomchukia mtoto wake, upendo unakuweje? Ndio ataenda kukutana na lungu la CAF.
Kama Karimu ninavyokuona unatamani Simba afungiwe nikiona sura yako yani.
Yaani mimi natamani afungiwe kwa sababu gani? Sisi tupo kwenye Nisikilize.
Vizuri.
Sisi tupo kwenye mapambano ya kuupamba ule uwanja uwe bora. Sisi unajua tunakwenda uwanjani. Sisi tunakwenda uwanjani, hasa ule uwanja tunaujua. Achana na mtu ambaye anaongea kila siku anaangalia mpira kwenye TV. Ule uwanja una marekebisho mengi. Kabla hatujafanya marekebisho, wao wanaenda kutoa vitu ambavyo sisi tumeshavifanyia urekebisho. Maana yake nini? Sikuturudisha nyuma. Saa hizi wanatamba na kupigia hesabu. Goli la mama milioni 5. Sijui tulipata hela, sijui robo makundi tumepata hela fulani. Hiyo hela kung'oa viti tutailipa. Uone kama wanamkatisha tamaa mama, ina maana mama hela yake inang'oa viti, inatengeneza viti. Umeelewa vizuri? Na ili mama kama analisikia alisikie vizuri tu. Umeelewa vizuri? Yaani hawa ifike hatua waone kwa nini Yanga anathaminiwa kwenye nchi. Kwa sababu gani? Anajua mpira, amekuwa kimpira, amekuwa kifikra, na vile vile sisi ni watu wazima. Unajua sisi tunaongozwa na kijana, lakini waliokuwa nyuma yule kijana ni watu wazima. Hawa Simba sasa hivi, na ndio maana hata viongozi wao kuwapa kadi wa vijana wanashindwa, kwa sababu hao leo wanaongea vile viti, hamna hata mwenye kadi pale ukimchunguza. Simba sasa hivi Gervas, hakuna shabiki wa Simba aliyekuwa na miaka 40 ana kadi, ni muongo. Waliokuwa na kadi wote miaka 40 kwenda mbele. Na ndio maana Simba inapata ukakasi kutoa kadi kwa vijana. Wanajua kabisa hawa hawana kadi hivi. Tukiwapa kadi kwenye ukumbi patakalika, wataendelea kusubiri sana kupata kadi ya vijana kulingana na utoto wao. Ndio maana sisi tunaita hawa vitoto vya 2000. Siku Simba ikishinda ndio siku moi wagonjwa wavunjika miguu wanaongezeka, walemavu wanaongezeka, walevi wanaongezeka. Simba ikishinda hiyo. Hebu fikiria, Simba kashinda na pointi 6. Yanga kapata sana na pointi 1, kitu na enjoy sisi watu.